Leo kwenye saa za asubuhi hapa kwetu Uingereza tumepokea taarifa kwa masikitiko makubwa sana ya kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka pale Marekani.
Huzuni ulitanda tuliposikia umetuacha, watoto na wakubwa sote tunakulilia.
Na hii mimi nimepata taarifa hizi kupitia Facebook. Ni mtu wa kwanza kuona taarifa hizi ni mmoja kati ya viongozi wa bendi ya Dallas Gospel Band, na huyu anaitwa Baros Elias Baruani, ambaye yeye ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Facebook kwa kusema, kwanza ameweka feelings za sad, kisha akatia location ya Dallas, Texas, akisema hivi: tunayo masikitiko na majonzi makubwa ya kutangaza kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili ndani ya bendi yetu ya NGGBC, Dallas Gospel Band. Anasema hayati Eric ambaye amefariki anaitwa Eric Bavuza. Eric Bavuza ndo amefariki, na amesema kifo kilitokea jana Jumamosi kwa njia ya ajali mbaya ya gari akiwa safarini kutoka Ohio kuelekea mjini Dallas, Texas, wakiwa idadi ya watu 7 kwenye gari hiyo. Mauti wa hayati Eric Bavuza ulimkuta akiwa safarini, hivyo tunatoa pole kwa familia iliyoachwa na ndugu pamoja na jumuiya yote. Mungu alitoa na tena ametoa, jina lake lihimidiwe. Na sisi kama Masifa Entertainment tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameachwa na mpendwa wetu huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa akimtumikia Bwana, na inavyosemekana amepata ajali mbaya sana ya gari. Nafikiri kuna wengi wameshafahamu taarifa hiyo, na sisi tunajua kwamba maisha hapa duniani mafupi. Ndugu yetu amefariki bado ni kijana na ambaye alikuwa na ndoto za kuweza kumtumikia Mungu. Na tuwakumbushe tu vijana wenzetu, ni vizuri sana kuweza kumgeukia Mungu. Na sisi kama Masifa Entertainment, kama tulivyosema, tunatoa pole kwa familia, tunatoa pole kwa wanamuziki wote wa muziki wa gospel na kwa watu wote ambao wameguswa na kifo cha kijana wetu ambaye amefariki kwa ajali ya gari. Na sisi tuseme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Huzuni ulitanda tuliposikia umetuacha, watoto na wakubwa sote tunakulilia.